Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kuweka wazi ya kwamba yeye na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla wataweza kupigania na kutimiza kile ambacho aliweza kuahidi Wakenya. Mchana wa leo kuna habari ambazo zimeweza kuibuka kuhusu muungano wa Azimio One Kenya, hatua ambayo ataweza kufanya siku ya Jumatatu katika ikulu ya jijini Nairobi ya Mheshimiwa Rais William Ruto katika maandamano yao makubwa ya hatua. Na habari hizi zimeweza kuthibitishwa na runinga ya NTV. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja kupitia mwenyekiti wao Mheshimiwa Wycliffe Oparanya wameweza kuthibitisha kwamba polisi watakuwa katika harakati hizo za kushirikiana nao katika maandamano hayo. Hii ni baada ya wao kupeleka ombi la maandamano ya siku ya Jumatatu kuelekea ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto jijini Nairobi. Chama cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kimeweza kutuma taarifa kwa kituo kikuu cha polisi jijini Nairobi, huku kikiwasilisha ombi lao rasmi la kuelekea ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto jijini Nairobi Jumatatu Machi tarehe 27 mwaka 2023. Huku Wycliffe Oparanya akitoa ombi hilo la maandamano ya siku ya Jumatatu, ameweza kuthibitishia Wakenya kwamba waweze kujitokeza kwa idadi kubwa, kwa kuwa maandamano hayo yataweza kuwa maandamano ya amani, kinyume na kilichotokea hapo awali kusababisha hasara katika maeneo mbalimbali kutokana na matukio ambayo waandamanaji waliweza kutekeleza. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu maandamano ya siku ya Jumatatu ambayo yanaendelea kupigiwa debe kusubiria kutokea, yatakayokuwa yameweza kuongozwa na kinara wa muungano wa Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Je, wataweza kufika katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.